Kujeni tuhubiri Yesu. Yesu pekee ndiye njia ya kweli na uzima. Yeye anakupea uweza. Wale wameibiwa na majini unawatoa. Sasa msikitini unafikiri kuna mtu wa kukutoa jini kwa msikiti? Kwa msikiti imamu ukiibiwa na jini, imamu anamsilimisha jini. Namwambia jini, rudia maneno haya, ashhadu ala ilaha illallah. Majini wanarudia, wanasilimu, wanatulia. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambacho lazima Waislamu wajue. Kuna Muislamu ana swali, kuna Muislamu anasema tumedanganya, jua linawaka ni mchana. Kunaye Muislamu hapa anasikiliza, anasema wewe mhubiri, wewe umedanganya, jua linawaka, kuja uniambie nimedanganya. Kunaye Muislamu anasema ni uongo, majini si Waislamu, kuja ni mchana, jua linawaka. Sijasemea kwa choo, nimesemea hadharani. Kama nimedanganya, karibia pale msomaji amekaa, uliza swali, nikosoe, ni challenge, kuja. Hakuna atakaye kanyaga hapo. Wale walikuja hapo walisema mpaka Ijumaa mosi. Yaani wanazagaa ati mtu wako hapa kwa msikiti hapa juu, alafu tuko hapa ati anajiandaa mpaka Jumamosi ndio akuje. Eh? Kuna mtu yoyote ana swali? Kuna mtu yoyote ana swali la kuuliza? Pia Wakristo kuna mambo tumeongea mengi. Inawezekana kuna mtu ana swali. Kuna mtu ana swali. Hey. Mupe maiki.
Niambie.
Habari yako? Angalia huku, sijui mumewekaje meza.
1 2.
Habari yako?
Mzuri.
Mimi naitwa Dasha, wewe unaitwa nani?
Mimi nakwambia jina langu. Mimi naitwa Isaac.
Isaac. Muislamu au Mkristo?
Mimi ni Muislamu.
Wewe ni Muislamu. Ulisilimu ama ulizaliwa kwa Uislamu?
Mimi nilizaliwa kwa Uislamu.
Ah, basi. Haya, kaa vizuri hapo ndio tuongee sasa. Watu kama nyinyi ndio natafuta. Sasa uko na swali ya kuuliza katika mada?
Nataka kuuliza.